KOJ kuja hapa depo yetu ya gesi ya Oryx Gas Tanzania Kigamboni. Na kabla ya hapo tulikuwa tuna bomba dogo lenye diameter ya inchi 6, na sasa tumekamilisha mradi wa bomba kubwa lenye diameter ya inchi 10. Faida za mradi huu ni katika kuanza mpango wa kwanza wa kuongeza ufanisi na operation ya uuzaji wa gesi kwa ujumla hapa nchini. Kwa maana ya kabla tulikuwa kwa kutumia bomba dogo tunaweza kupokea mzigo kutoka kwenye meli kwa muda usiopungua masaa 30. Kwa mfano mzigo wa metric tani 2500. Lakini baada ya kuongeza ukubwa wa bomba la kupokelea gesi, sasa tunaweza kupokea ujazo ule ule wa metric tani 2500 kwa muda uliopungua wa hadi masaa 20. Kwa hiyo kwa namna kubwa zaidi tumeweza kupunguza muda wa meli kusubiria pale bandarini katika kushusha ili kuweza kurudi na kwenda kuchukua mzigo mwingine. Lakini zaidi sasa tumekuwa tuna mabomba mawili. Bomba la kwanza lile la inchi 6, lakini pia na ili bomba jipya la inchi 10. Faida yake ni kwamba endapo kutakuwa kunahitajika kufanyika maintenance, kutumia wakati bomba lingine likifanyiwa maintenance.
Na hilo ilikuwa ni challenge kubwa kwa kipindi cha nyuma kwamba Oryx tunachukua muda mrefu kupokea meli, kupokea mzigo kutoka bandarini, lakini kwa sababu sasa tuna pipe ya inchi 10 tumeweza kupunguza ule muda na kuwa ndani ya muda ambao bandari inahitaji tutumie kupokea mzigo. Asante.
Umesema mkipokea ule mzigo ilikuwa inaleta athari kwa wateja ambao mnawahudumia. Kwa kawaida ambapo meli ilikuwa inawachelewesha, inashusha hiyo masaa 30, ilikuwa inaleta foleni kiasi gani kwa watu ambao mnawasupplyia hii gesi? Na sasa imepungua kwa kiasi gani?
Kwa upande wa kupungua kwa wateja ni imepungua kwa kiasi kikubwa kwa sababu tuna wateja wale wa bulk wa gari kubwa, na kama hatuna mzigo wa kutosha kwenye storage zetu, ina maana tulikuwa tunashindwa kuwa save kwa muda. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, badala ya kutumia saa nyingi kupokea mzigo kwenye meli, tunatumia muda mfupi na tunaendelea kuwalisha wateja wetu kwa muda unaotakiwa, kwa muda mfupi.
Nitapenda kuzungumzia kiufupi sana kuhusiana na faida ambazo huu mradi umefanya na nini ambacho kitamhusu moja kwa moja mtumiaji wa mwisho. Tukumbuke kwamba sasa hivi serikali ina ajenda kwamba watu wote watumie gesi na at least kwa miaka hii 10 inayokuja kutoka ile asilimia 5 ya watu gesi wanaotumia nishati safi mpaka kufikia asilimia 80, na ndani ya mwaka mmoja taasisi zote kubwa kubwa zihamie kwenye nishati safi ya kupikia. Sasa tunaposema nishati safi ya kupikia maana yake nini? Lazima hata sisi wadau tuongeze uwezo wa kufikisha hizo gesi mpaka sehemu zote za vijiji. Kumbuka kwamba zamani tulikuwa tuna uwezo kupokea gesi kidogo, kwa hiyo labda ilikuwa na changamoto kubwa sana kuweza kusambaza gesi kwa wingi sehemu zote za Tanzania. Sasa hivi tumeongeza capacity ya bomba na tunaongeza tenki kubwa muda si mrefu. Kwa hiyo sasa inatupa sisi uwezo mkubwa zaidi wa kuweza kuhudumia jamii kubwa sana ya Tanzania milioni 64 na 60 na kwa muda mfupi sana, kwa haraka zaidi, na pengine kukidhi ile soko, kukidhi ile hitaji la huduma za nishati safi ya kupikia kwa watu wote.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta.
Tegeta Kibaoni Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.